Wakulima wa mpunga kutoka kaunti ya Kisumu wanairai serikali ya kitaifa kutafuta suluhu ya uvamizi wa ndege katika mashamba yao.
Naam, uvamizi huo ulianza miaka 3 iliyopita baada ya kusitishwa kwa mchakato wa kudhibiti ndege hao kwa kutumia kemikali.
Na kama anavyotuarifu Laura Otieno, baadhi ya wakulima wamesusia kilimo cha mpunga kufuatia hasara inayosababishwa na ndege hao.
Katika eneo la Kano, kaunti ya Kisumu, tunakutana na David Olango akiwa shambani mwake. Hii ikiwa ndio ada hapa ili kudhibiti ndege hawa wanaotua katika shamba la mpunga na kusababisha hasara ya mamilioni ya pesa.
Lobi kunyo ma eboye ka.
Kifaa hiki cha kufukuza ndege kikikosa maana hapa.
Hizo scarecrows ndege haziogopi. Siku ya kwanza anaweza ogopa kidogo, na siku ya pili ndege zitaanza kukuja karibu, na siku ya tatu zitakupaa hapo. Sasa wataanza kukula hapo karibu na hiyo scarecrow yako.
Kulingana na mamlaka ya unyunyiziaji maji nchini NIA, eneo la magharibi hukadiria hasara ya tani 15,000 za mpunga kila msimu kutokana na athari ya uvamizi wa ndege. Mazingira ya ufuo wa ziwa Victoria yakitoa sehemu mwafaka ya ndege hao kuzaana na mashamba haya ya mpunga pia yakitoa lishe kwa nyuni.
Pur mar mchele along the lake.
Hata hivyo, Wizara ya Kilimo ilisitisha shughuli za kudhibiti nyuni hao kwa kutumia kemikali katika eneo hili miaka 3 iliyopita baada ya mahakama ya juu jijini Kisumu kutoa amri hiyo kwa msingi ya uchafuzi wa mazingira. Kwa sasa, wakulima wamelazimika kufukuza ndege hao kwa kuwapiga mawe.
Kwa mtu wa kufukuza ndege eka moja tunalipa 5000 kwa mtu moja, na mtu mmoja hawezi akafanya hiyo kazi yote, inabidi tu muwe watu 4 ama watu 7.
There is a company that is currently testing a bird repellent. A bird repellent where they will be able to spray on the rice and it repels the birds without killing them. So the Pest Control and Products Board is currently doing a test of it to evaluate its efficacy.
Huku mchakato huo ukiendelea, baadhi ya wakulima hapa wamesusia kilimo cha mpunga baada ya kulemewa na hasara inayosababishwa na uvamizi wa ndege. Kenya kwa sasa inazalisha tani 180,000 za mpunga, ingawa hitaji la taifa ni tani 944,000.
Karibu 80%, 90% ni wale wamefanya leasing. Wale wakulima hasa wametoroka, wamewacha mashamba, na hiyo inamaanisha mara mingi pesa yenye inatoka kwa hii shughuli huwa inaenda kwa mkono ya watu, sio wakulima hasa wa hapa.
Lobi kunyo ma eboye ka.
Huku taifa la Kenya likipania kujitosheleza katika masuala ya lishe, wakulima katika eneo hili la Kano sasa wanataka serikali kuingilia kati na kutatua hasara ya mpunga inayoletwa na ndege ili kuisaidia taifa la Kenya kutekeleza malengo yake ya lishe tosha na pia kuimarisha biashara kwa wakulima. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.